Asante sana, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, gavana wa eneo hili, Gavana Koti Moja, magavana wenzangu, Senator Mandago na senators ambao wako hapa, wajumbe wakiongozwa na mjumbe wa eneo hili Mheshimiwa DK, viongozi MCAs na viongozi wa kanisa wakiongozwa na bishops wetu na wachungaji wote na wakaaji wa eneo hili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sisi tuko na function kama hii huko Elgeyo Marakwet, lakini kama jirani mwema ilikuwa lazima kwa heshima kuu Rais akuje region hii kwa sababu anatupenda sana. Kithure Kindiki, Your Excellency, wewe ni rafiki wa Rift Valley na watu wengi wanadhani wewe hujui kila mahali, wewe unajua kila kona kwa sababu ulisoma huku, na pia wakati ulikuwa minister wa interior, sisi ulitusaidia sana hii region ya North Rift, na kwa sasa ile kazi ulianzisha mzuri ya usalama, Waziri Kipchumba ameendeleza, na for the first time in almost 50 years hatupati maafa tena. Hata mimi singekuwa hapa siku ya leo, nimekuwa hapa kwa sababu ile usalama wewe ulitusaidia kupata huko. Kwa hivyo tuko na heshima kubwa sana kwako, na pia tuko na heshima kubwa kwa sababu ile kazi unafanyia Rais William Samoei Ruto. Wanasemanga kwa nchi ya Kikalenjin ya kwamba kuna mtoto ambaye mikono ni nyekundu na kuna mtoto ambaye mikono yake ni meupe. Kwa hivyo wewe umefika na kazi yote, kama ni SHA, kama ni affordable housing, barabara zote zimeamka. Kuna mtu alikuwa na mikono nyekundu, chochote, hata watoto hawezi kula chakula wakati wanakula, lakini tangu wewe ulifika, Kenya is moving forward. We want to say we bless you na tunakuombea mema uendelee. Nataka tu niseme hivi, gavana wa eneo hili pia ni rafiki yangu na kushukuru sana kwa kupanga wazo hili ya kuleta makanisa 18. Tungekuwa tunaita naibu rais kila wakati, angekuja hapa mara 18, lakini umefanya vizuri, aje mara moja, asalamie watu wake safari moja, asaidie makanisa yote, alafu tutakuwa successful. Hiyo ni uongozi ambayo tungehitaji. Ningependa tu kumalizia kwa kusema, naibu rais, we want to request you and the president to continue focusing and doing the job that Kenyans gave you the way you are doing. There will be so many barking dogs along the road. Please don't stop and throw stones at any dog. There are people who are meant to talk. Leave them to talk, because what we are seeing in Kenya is real transformation. Your Excellency Deputy President, msisikie hata hiyo maneno ndogo ndogo ile watu wanakosa kazi wanafanya. Endeleeni mfanye kazi, endelee kusaidia rais, and we know God will open the doors for you and it will give us two term, not because of anything, but because of the good service that we have done for Kenyans. Finally, watu wa Uasin Gishu, amache asomok ngoming'etabkei. DK huyu hapa ni rafiki yangu sana. Mandago senator, nilikuwa naibu governor akiwa governor, alinisaidia sana na tulisaidiana Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu. Hata ile maji mnakunywa ni karibu yangu yote. Governor huyu Koti Moja ni rafiki yangu. You cannot divorce Elgeyo Marakwet and Uasin Gishu because we share so many things and we share, hata ingekuwa kaunti moja bado ingefanya kazi. We share so much together. Lakini nyinyi watu ya Uasin Gishu, you are giving us, your neighbors and your friends, a very difficult time to come to Uasin Gishu. Nikiitwa na DK nashtuka gavana atasema nini, na ni rafiki yangu. Nikiitwa na Mandago nasema sasa DK atasema nini? Nikiitwa na Koti Moja kama siku ya leo wameitana wote, wametuita wote, it makes work very difficult. Na nimekuja kuchunguza mpaka nimeuliza wote, na hii shida yenye inatokea hapa inatokeanga wapi? Kumbe ni supporters tu. Supporters wachache wanaambia DK ni mbaya sana, tunyoroshe yeye. Supporters wa Mandago wanaambia ule mwingine ni mbaya, supporters wa huyu mwingine ni mbaya. Eventually it becomes difficult for leaders to work together. Wananchi wale wanapeana hiyo fitina, tukome kweli, kwa sababu hapa ni District 1 ya President William Samoei Ruto. When we are succeed in Uasin Gishu, the entire region of Rift Valley succeeds. When we fail in Uasin Gishu, we fail in the entire region. Nataka niwaombe kwa unyenyekevu mbele ya naibu rais ya kwamba from today we want to see Koti Moja working together with DK, we want to see Koti Moja working together with Mandago and working together with the president to ensure a prosperous Uasin Gishu County. Kwa hayo mengi nasema asante, among'alale kutit atil kuret anyun simokuno ibu.
Ane eng Elgeyo Marakwet aponganigei. Ami atile kurait kabisa. Ama kany osiro koyoin ako neng'wong talaita oripkei ako hakikishan ile koregistan simang'alal bororiet kityo amami. Kwa hivyo mimi na support na 200,000 shillings. Nimetumwa pia na governor wa West Pokot, Governor Kachapin, tunafanyanga kazi pamoja, alishikika na alikuwa ameitwa na pia amenitumia mkono wake ya 50,000 shillings. Asanteni sana.